Wameletwa. Njoo, kimbia haraka sana. Na mamake njoo. Mtolee vitenge, naona vitenge vinakuwa nini? Nini kimetokea? Wapi ulikotoka? Tuambie nini kimetokea. Mama, unaweza kwenda kwenye kiti. Tumeshamaliza kesi. Nenda kwenye kiti. Dakika chache tunamaliza na waaga, mnarudi nyumbani. Nini kimetokea brother? Asante, fanikiwe.
Kwa majina naitwa Adam Pascal.
Hii ikipeleka huku inaingia TRA. Sawa. Nini kimetokea?
Mtoto huyu alikuwa anaumwa degedege.
Ndio.
Baada ya kuja mahali hapa na William Kinyambo akamshika mkono mtoto.
Taja jina vizuri, nitendee haki bwana.
Mtume ambaye ni mtumishi wa Mungu William Kinyambo.
Kinambo. Sawa.
Samani mtume.
Umetokea wapi na nini kilitokea kwa mtoto wako? Relax tu, zungumza vizuri usikike. Alafu wewe ni msomi, si ndio?
Ndio.
Relax. Tuambie nini kilitokea?
Mtoto huyu alikuwa anaumwa degedege.
Ndio.
Maana yake na degedege yake ilikuwa inapasua katikati kama stroke.
Ndio.
Yaani maana yake ikimkamata anakuwa anagusa mkono na mguu, afu mdomo anaupindisha upande.
Kama natafuta mauti.
Akikaa muda tena ikimwachia inahamia tena upande wa pili. Kwa kweli tulijaribu kutumia namna yote ile lakini hatukufanikisha.
Namna yote ilikuwa ni nini na nini?
Namba moja, tulichukua maamuzi ya kwenda kwenye zahanati yetu ya kijijini kwetu Kagwe,
Kijiji kinaitwaje? Kagwe. Kagwe iko wapi?
wilaya ya Bukombe, kata ya Liamba mkoa wa Geita.
Ndio. Ndio.
Tulitumia zile dawa lakini hatukuona mafanikio yote yale.
Mtoto anaendelea kuonyesha kama aondoke.
Na mtoto kunyonya ilikuwa ni shida, mpaka mama yake akawa anatafuta kitu, anakamua maziwa, tunampanua mdomo, tunaanza kunywesha. Lakini ilikuwa ngumu sana. Baadaye kuna mjomba alikuwa anakaa huko Kahama,
Mjomba wake alikuwa anakaa kama.
anaitwa Geni.
Sawa.
Na huyo ndio tulikuwa tukimwagizia mafuta ya Boniface Mwamposa, mtumishi wa Mungu, Apostle.
Sawa sawa. Ndio.
Tunamwagizia na tuletea, na hayo pia tulikuwa tukitumia, lakini tumetumia kadri ya uwezo. Na Yesu mtumishi hapa ameweza kuhubiri kwamba kuna maneno yanatamkwa lakini huwa tusikilizi. Ni kwa kweli tunatumia yale mafuta ila hatujui nini kwamba tunachoenda kufanya ni kipi.
Sawa sawa. Sasa yakabau sina ya kutenda kazi.
Kutenda kazi.
Sasa.
Yule mjomba akaamua kutuambia, jamani, njooni huku Kahama, ila mimi nipo Iringa, nitawaelekeza mpaka mtafika pale kanisani.
Sasa.
Na ni kweli akafanya hivyo, tukafika hapa.
Sawa.
Na mtu wa kwanza kuona naye alikuwa ni huyu kaka huyu.
Sawa.
Akatuambia ndio mmefika mahali sahihi hapa.
Come on.
Ni kweli tukaingia humu pamoja na wife.
Wife, mwongea kizungu. Sasa. Yesu hoye! Piga kelele! Hoye! Msiokuwa na mawaifu mtajua nini? Nini katokea?
Mtumishi ni Mtume William Kinyambo.
Come on.
Kanyambo. Sorry mtumishi.
Sio mbaya, tuendelee tu. Hizo ni spelling tu zimegoma.
Kweli. Akawa anafundisha maneno hapa mazuri sana. Mojawapo maneno ambayo nilipenda ni kutumia muda vizuri na kutopuuzia vitu.
Sasa
Kweli viliniingia kichwani.
ilikuwa siku gani hiyo?
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Sawa.
Baada mwisho wa ibada nikawatafuta mashemasi, nikawaulizia, akasema muone baba hapo. Nikaenda nikakaa hapo. Mwisho wa ibada baba akatuambia, nyie mna shida gani? Tukamwambia baba, mtoto wetu ana shida ya degedege, mleteni hapa. Alipomshika hivi, wakati mimi nimekaa pale mtoto nimemshika, ile hali inanitokea. Ila baada ya kumshika yeye, alitoka tu neno moja tu akasema, huyu mtoto amepona na hata wasumbua tena. Ni kweli ikawa hivyo, akamwombea na sasa akatuombea, lakini baadaye mwenzangu hapa sikujua ndani yake alikuwa na nini. Baada ya kuguswa kweli moto ukawaka, akanizunguka hapo, akaanguka chini.
Naye kikawaka.
Nikatambua kumbe familia yangu nina vita kubwa sana.
Sawa.
Baada ya hapo akatuaga akasema kesho tena njooni, ambao ndio ilikuwa jana. Kweli tuenda kulala Ijumaa, tukarudi, hali haikutokea tena mpaka hivi ninavyoongea.
Tonza ndio mama. Mnasikia raha? Mnasikia raha? Kwa hiyo hata kama hakuna maji, hakuna mafuta, Baba Miale ya Moto oye.
Oye.
Come on. Yesu ananishangaza sana. Lakini redio yetu huwa inafika pale mlipo.
Kama Bukombe inashika na nadhani na kwetu inashika kwa sababu ndo sehemu ile ile tu ya Bukombe.
Ile ulikuwa huwezi kuisikiliza kwa sababu maji na mafuta yalikuwa yamechukua nafasi.
Yalikuwa amechukua nafasi na vile vile nyumbani tunafuatilia Operation Komboa Familia ya Mtume Boniface Mwamposa.
Na mimi nikianza utakuwa unanifuatilia kidogo kidogo tu.
Yaani nikitoka hapa hivi kitu cha kwanza lazima kimepasuka mpaka niipate.
Yesu oye! Mtume Boniface Mwamposa tunafanya kazi kuongezeka. Natamka kustawi, natamka kuongezeka. Mkono wako usipungue juu yao na kizazi chao pia. Katika jina la Yesu Kristo wakafanikiwe, wakafanikiwe, wakafanikiwe. In Jesus' mighty name. Amen. Nenda pumzika.